Umenimaliza wewe, wewe ndio umenimaliza wewe. Unafanya nini na daktari na unajua amenyakua mali yangu yote, umefanya nini?
Amina, ulikuja lini? Ulikuja lini? Oh, ninashangaa. You look beautiful.
This is the time you're seeing me?
Yeah, see, because vile daktari alifanya kazi yake, now I can see I'm in the better world.
Which better world are you?
I can see clear. My mind is clear.
It's because you allowed that woman to bewitch you. Now you are okay. Daktari has treated you.
Oh my, sijui niseme nini. Hiyo ofisi ya imefanya kitu, imeniletea mwangaza mpya. I can see things clear.
What can you see now?
I can see my dear Amina.
Who? Don't touch me. Don't touch me with your dirty hands. I'm your dear Amina.
I can see my dear.
Who is your dear Amina? I'm not. I'm sorry. No, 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 no. Don't call me your dear. I will never be.
You remain former wife.
I will never be. I will never be. I'm the only the mother of your child, but I'm not your dear anymore.
Hey, Ali,
Okay?
Yes, Omondi.
sijui niseme nini. Ile umefanya maajabu.
So unaweza kumbuka kitu chochote what happened and sahi so far do you remember like kuna nyumba mlikuwa mnakaa, sasa hiyo nyumba ina belong to Amina?
Hata sikujua hiyo ilitendekaje, vile ile kilifanyika, hata sielewi. Sababu mimi
Uko sure elewi kitu yoyote?
naona I can even sijui niseme nini. Sijui niseme nini. So, Madam Amina, please, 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 please.
Don't touch me, please. Don't remove your hands, please. Oh, I respect you very much. Don't touch my body. Don't touch my body, please. No. Even you tell me please until tomorrow, don't touch my body. Just talk when you are there, I can hear you. Don't touch me, please. Yes.
Omondi, ni aje? Vyema sana umeweza kurudi, umeweza kuuliza fahamu zako. Unakumbuka mambo ambayo umeweza kupitishia kijana yako?
Hata siwezi kumbuka. Sababu hata vile aliondoka kwangu, hata sikujua ilitendekaje.
Na sasa hivi unajua vile kijana yako sasa alikuwa amepitia mambo magumu, mama akiwa wewe mwenyewe ukiwa umefanya kijana yako akuja kulala na mamake.
Kile vile ilifanyika daktari, hata siwezi kujua mwanzo wala mwisho wa hiyo maneno.
Mzee, unajua sasa hivi kwa ile nyumba ambayo ulikuwa unakaa na yule mke wako ambaye ni mke wa pili, unajua hiyo nyumba sasa hivi umeweza kufukuzwa.
Vile ni ya Madam Amina sasa.
Madam Amina yeye ndiye ameweza kukufukuza na amesema kwa yale mambo umeweza kumpitishia yeye na kijana yake, umefanya mpaka yeye mwenyewe ameweza kulala na kijana yake.
Kweli ilifanyika hivyo? We? Ni maajabu hiyo.
You cannot remember anything because that woman had bewitched you from your head to the toe.
We?
You cannot remember anything because you allowed that woman to bewitch you.
Ikafanyika hivyo? We? We?
Hadi ukumbuki kitu.
Sikumbuki.
Unaitwa nani?
Mimi naitwa Omondi.
Unakumbuka bibi hiyo ya pili ulikuwa umeoa?
Hata siwezi kumbuka. Ili mambo ilifanyika, hata siwezi kumbuka.
Okay, which means when she got that lady she met with her, she went to do some witches. So even Omondi cannot even remember her. You see, it is true. It is true. She was using witches on Omondi.
Maajabu hii.
I don't think even he was in his own normal when he married that woman.
Ni maajabu hii.
Maajabu, it was baby yangu, baby yangu.
Daktari.
But I don't blame you.
Kumbe mambo yanafanyika hivyo.
Now Daktari has brought out everything out. I don't blame you.
Kumbe mambo yanafanyika hivyo.
Yeah, mimi nimeshangaa mzee, wewe mwenyewe unatumia kijana yako. Sawa, mama aliweza kusafiri mtoto akiwa mchanga sana, akakuachia akajua yeye ni babako, unaweza lea mtoto wake, na akaenda kutafuta. Na unajua hii hali ambayo Wakati mlikuwa mnalea kijana na mama mkiwa pamoja, yale maisha ambayo mlikuwa mnapitia. So mama akaona ni vyema yeye amepata jansi ya kuenda huko akaweze kuwatafutia muweze kujimudu katika hii maisha. Lakini wewe mwenyewe ukaona mama ameenda miaka mingi, ulikuwa unasema nimepata baridi ya mifupa. So ukasema hii baridi mimi siwezi kaa mimi peke yangu. Ukaenda ukatafuta mtu, ukatafuta kasichana kadogo, kijana akiwa amekuwa mkubwa, ukamuoa, ukamleta katika maisha yako. Yule msichana kuna mambo ambayo alikufanyia wewe mwenyewe, ukajiingiza kwa kumi yake. Wewe mwenyewe ukaona mama pesa ambazo alikuwa amekutumia sasa hivi ameweka full stop kidogo, ukaamua kutumia kijana yako. Imekuwa ni muda mrefu ama miaka mingi bila mama kuona mtoto wake. Ukasema sasa hivi hii ndio wakati mzuri, natumia huu kijana aweze kukatia mamake, ndipo nipate ile pesa. Mama na yeye kuangalia kijana akaona ni kijana mzuri. Unajua siku hizi wamama wanatakanga hao vijana. Akasema huyu kijana tunaweza ndena na yeye. Mama akakubali kijana. Kumbe mama kukubali kijana ni yale madawa mke ambao ulikuwa umeoa pili
Christine. And with that Mwende.
yamefanya yeye akubali kijana.
Both of them.
Kumbe yeye amekubali kijana bila yeye kujua huyu kijana ambaye amemkubali ni kijana wake.
Maajabu haya, maajabu haya. Hii maajabu haya. Haya ni maajabu.
Wewe wakati mama alikuja hapa Kenya, walikuja akapatana na kijana, na kijana alikwambia yule mama ambaye uliweza kunitafutia anakuja. Akamwambia ukamwambia umweke pisi, hata sahau kuenda mahali popote mpaka ya yale masiku ambaye anarudi huko mahali alikuwa arudi. Hata usimkubalie aende mahali popote, mweke pisi kwa kama muonyeshe unampenda kabisa. Imagine unafanyia kijana wako hivyo. Kijana akafanya vile wewe uliweza kumwambia. Vile kijana alifanya hivyo, wakaweza kukaa na mama, wakalala na mama, wakapumzika, wakafanya mambo yao.
What?
Mpaka imagine kijana aliweza
Hiyo ilifanyika?
How could you know?
kufanya sex na mama yake.
How could you know?
Mahali kijana alitoka, akaweza kuangalia mwili wa mamake kutoka juu mpaka chini.
Hai, maajabu haya.
That's why I'm bitter with you. That is why I'm bitter with you, Omondi. How could you allow that woman to do that?
Maajabu haya. Maajabu haya.
How could you allow that woman to do that?
Hai, maajabu haya.
Mzee, angalia sasa vitu ambazo umemfanyia. Kuna pesa ambazo alikuwa anakutumia, anatumia kijana yake, inapita kwa kijana yake, hiyo pesa mnachukua yote mkiwa na huyo mke wako Christine. Na kijana alikuwa anamwambia huyu mwanamke alikuwa anataka ninunue nyumba, nijenge nyumba, ninunue shamba, ninunue magari, nifungue projects mingi ambazo ameniambia. Ukamwambia usijali, hizo tutafanya. Wewe mkafanya, nyumba ndio hiyo, magari ndio hiyo, mashamba ndio mmenunua.
Everything she tells you.
Lakini hizo vitu ambazo ulikuwa unanunua zilikuwa zinaandikwa majina ya Christine, mke wa pili,
Hata sikumbuki ilitendekaje.
ambapo wewe mwenyewe hakuna yoyote yale mali imeandikwa jina lako.
Omondi, if you were clever, all this would not have happened.
Ndiyo imepitia, mmenunua shamba moja, mmeipatia ndugu yako, yeye ikaandikwa kwa majina yake.
Just imagine.
Mbona kama ndugu yako imeandikwa kwa majina yake, mbona wewe ingeweza kuandikwa kwa majina yako?
Yeah, on your own names.
Hai, hai.
Ama kama ingeweza kuandikwa kwa majina yako, mbona ingeweza kuandikwa kwa majina ya kijana yako?
Sikuwa daktari na kuamini, kama ni mtu mwingine singeamini kitu kama hiyo ilifanyika. Lakini vile nimekuamini.
That's why I throw you outside, Omondi. I've been sending dollars to you, all to enjoy with that woman who is bewitching you. He has made you a fool. You're just like this. You're not the Omondi I met before when I was young. You used to be very aggressive and active. What is, I don't know. But thank God Daktari is here. He's opening your eyes. He has treated you.
For how long could you stay in that situation? Me, I don't want you. Even near my property, I don't want to see you.
Angalia sasa mzee vile umepitishia kijana maisha magumu. Mazo ambayo imejengwa mzuri. Kijana anafaa kuishi yuko na babake. Mmemfukuza. Kijana ameenda kuomba bedsitter, anakaa huko. Na nyumba ni kubwa.
In my own property. You.
Hata mkikaa kwa hiyo nyumba, kijana kuna haka kanini kamejengwa hapa chini.
Servant quarter.
Servant quarter.
Just imagine.
Kijana anaweza kaa huko. Wewe the whole hizo vitu zote amekufanyia wewe umemfukuza, umeenda kumtupa na ni mtoto wako mwenyewe wa kumzaa. Wewe umempitishia mambo magumu kwenda kulala na mama yake mzazi kumzaa. So mzee, wewe unajiangaliaje?
I pity myself.
So wewe ni mzazi ambao unaweza kulea au mtoto ama wewe sio mzazi?
Yeah. Just continue pitying yourself.
Mke wako ambaye mlikuwa mnalala na yeye, unaambia kijana wako aende alale na mama.
Just imagine. Who does that? Who does that, Omondi?
Can't imagine. Can't even imagine.
Vile wewe ulikuwa unaona mama yake na so mke wako na kijana ameona hivyo. Sasa wewe unajiweka wapi?
Bringing curses into families.
Can't imagine.
Can't imagine, can't imagine what? Can't imagine.
So mzee, wewe mwenyewe haya mambo vile umesikia. Sasa hivi wamekufukuza kutoka kwa hiyo nyumba, umeenda kukaa kwa ndugu yako.
Be sorry for yourself.
Na huyu ndugu yako ambao umeenda kukaa huko, ulikuwa umelala na mke wake.
Again?
So haya mambo wewe mwenyewe utaichukulia aje, ama utaweza kuongea aje na mama na uongee na kijana? Utawaambia aje?
Mimi ni kuomba tu msamaha.
Ndio wako hapa, sio kuomba msamaha wao.
Sababu hiyo kitu yote ilifanyika bila mimi kujua.
Ndio
Ile situation ilikuwa
mama yuko hapa na kijana yuko hapa. So kama wewe kuna kitu ambacho unaona ni ya maana ama ni ya muhimu kufanya, so wako hapa, wewe fanya. Kama wao wataamini hiyo kitu ambayo umeweza kufanya ya muhimu, wataweza kulitika naye, wako hapa.
Kwanza Madamu Amina nimwombe msamaha. Ya pili nirudi kwa my son nimwombe msamaha.
Wako hapa, wewe omba msamaha wakiwa hapa, kama ni msamaha una
Madamu Amina, nimekuomba msamaha kwa yale yote nimepita, sababu akili zangu haikuwa hali iko sasa. Kwa hivyo ndio nakuomba msamaha.
Omondi, even I don't want to see you.
My son,
Listen, Omondi, listen, you have not finished with me. Omondi, I can forgive you. I've forgiven you, but I can never forget. That is what you should do. In your mind, I can never forget. But I don't want to see you again. I don't want to see you again. Never, ever in my life. That's all.
with time you forget.
No, I'll never forget. You can forgive what you cannot forget what you have done. How can I forget after making me to sleep with my own blood and flesh? I cannot do that.
mzee, unaona sasa haya mambo uliyofanya ni mambo mazuri, na ukumbuke mke wako yuko hapa karibu kufika.
Never will I forgive you. I can forgive you, but not forget.
Alikuwa hapa round lakini anakuja. So yule mke wako wa pili akikuja na sasa hivi asikie wewe umetengenezwa, umekuwa sawa na unaomba msamaha kwa yule mtu ambao umetendea maovu, so wao watakuchukulia kivipi?
Wachukue chochote, lakini tayari Madamu Amina nimemwomba msamaha. God willing, takuwa tutarudiana.
So
Oh, Nana, who? With who? With me?
My former wife.
Never. Never, ever. I'm going back to America. I'm going to get an American there. No, I'm not interested with you anymore. Just get your wife. I'm not interested with you anymore, Omondi.
My son,
I can never forget what you did. Never.
I think I have talked to your mom and also have turned to you. Forgive me and let everything be as usual. Have you forgiven me?
Yeah, me have forgiven you, Dad, but you need to. I've forgiven me on my side. I've forgiven you on my side, and because you are my father, and I can never let you go. You understand that?
You understand that, Dad?
Yeah.
I'm your son and you are my father.
Yeah.
And nothing can change anything that we have.
Mm-hmm.
Because earlier you said blood is thicker than water, you understand?
Yeah.
So I really want to... I'm glad that your senses are back and you can now think like the person who you were before.
Yeah. Okay.
Can you understand there?
I appreciate it.
So mi nashukuru umerudi sawa, uko normal.
Mm-hmm.
Daktari ametuwezesha ukarudi vile ulikuwa.
Mm-hmm.
So on my side, we have forgiven you and I hope to have the best life with you, okay?
Mm-hmm. Okay.
Yeah, so anything you have to add?
I shake my heart.
Hebu ngoja. Woo! Hey, nini nafanyika huku? Omondi, unafanya nini hapo? Nini nafanyika? Nini unafanya? Omondi, unafanya nini?
Huyu ni kama hajatosheka.
Unafanya nini? Omondi, walinyakua nyumba yangu. Umefanya nini? Umefanya makosa kubwa sana. Nini unafanya hapa? Huyu daktari ametoka wapi? Unafanya nini?
I'm concerning with my former wife.
Omondi, umenimaliza. Umenimaliza wewe. Wewe ndio umenimaliza wewe. Unafanya nini na daktari na unajua amenyakua mali yangu yote? Umefanya nini? Umenimaliza.
Mali yetu na bibi yangu ndio nasema mali yako.
Mali yako na mimi, hiyo ni mali yangu Omondi, mimi niliyotafuta.
Which one? Which mali yako?
Hey.
Which mali yako?
Omondi, naongea na wewe. Mbona unanimaliza wewe? Lakini nimekukosea wapi?
Ujui mahali ulinikosea, nikakosa kuona mbele, nikaona tu karibu.
I just pity you. Omondi, don't call me bibi yangu.
Nitaenda wapi?
That statement withdraw. Don't talk bibi yangu again here. I'm not bibi yako. Never.
Omondi, mbona ukanifanyia haya
Mama mtoto wangu.
No, yeah, call me mama mtoto wako, yeah.
yote? Na daktari wako, ni nini nimekukosea naye Omondi? Woi, umenimaliza mimi.
Sai wakati ile sikuwa na wakati ile
Baada ya kukutunza hivyo vyote umenimaliza. Shamba langu
Wewe umekuja
nilikuwa nakufuata, unafanya chochote
linaenda sasa.
After bewitching him, you have the guts to say like that.
sioni. Saa hii ndio uniambie nikufanyia nini?
amekuja kupiga kelele.
Just making us noise. For what? Making a lot of...
Shamba yangu umepeana, nyumba ndio hiyo wamenyakua.
Kwa hivyo ulikuwa na namna hiyo.
You have nothing.
I pity myself.
What are you talking?
Sitaki kukusikia ukiongea.
Which shamba yangu? Which shamba yangu?
Mashamba yangu imeenda, biashara zinaenda.
Which shamba yangu?
Hii yote ni kwa sababu yako.
Nishaenda.
Umesahau jinsi nilivyokuokota ukikaa. Nimekuosha, nimekung'arisha. Sasa umefanya mashamba yangu, nyumba wakanyakua, imeenda.
Unaona vibaya mimi nikirudiana na kijana wangu. Unaona vibaya nikirudiana na kijana wangu.
Nyumba. Shamba.
Sitaki kukusikia.
Nyumba. Shamba.
Umekuja kunyakua mali yangu.
Mali yako na nani?
Shut up your mouth.
Sitaki kukusikia pia wewe.
You don't have anything to talk here.
Naongea na Omondi, siongei na nyinyi.
You don't have to talk anything.
Nataka kuongea na Omondi, siongei na wewe.
Omondi has nothing, you have nothing.
Umenyakua shamba langu, umenyakua nyumba langu. Hizo ni biashara zangu. Omondi, mahali ulipo sasa najua
Listen.
Tafadhali, tafadhali, tafadhali.
ushapeana hata nyumba kwa biashara zangu.
Hizo nguvu zako zimeisha. Hizo nguvu zimeisha.
You can take your Omondi and go. All of you don't have anything. You go back to where Korogocho he took you
Oh.
Ilipofanyika kwa giza imetoka wazi.
from. If you want to go, you can stay with him there in Korogocho.
Imejitoa wazi.
Oh.
Kumbe ilikuwa hivyo.
Nimebaki bila chochote sababu yako Omondi.
I pity myself. Kumbe hiyo mapenzi yote ulinionyesha.
Are you not the one who went to look for her? Did she come for you?
Ningelijua hivi ndivyo utakavyonifanya.
What are you pitying? What are you pitying?
Sikujua hivi ndivyo utapeana vitu zangu kwa mke wako na mtoto wako hapa.
Ah, shut up your mouth. You are making noise. Hey, shh, shh.
Na kumbe hata unajua mimi mtoto wake na mke wake huko.
Stop making noise for us. You're making a lot of noise.
Nyamaza, mimi siongei na wewe, nataka kumuongelesha Omondi.
Ongea naye basi.
Sina wakati wako na sina wakati wako.
Haya.
Shut up your mouth.
Wewe useme hivyo kwa mtoto wangu.
Who are you? Who are you to tell us to shut up?
Mtoto usiseme hivyo kwa my son.
Kwa hivyo sasa mimi si familia yako tena. Baada ya kunyakua
Usiseme hivyo kwa my
Come here,
kila kitu.
son.
baby, baby, bibi yangu, bibi yangu, come.
Baada ya kunyakua kila kitu Omondi, wewe na familia yako mlipanga jama.
Take him.
Mimi nikuje niwatafutie mali mimi.
Ukanirudisha nyuma hivyo.
Mrudi
Ukanirudisha nyuma hivyo.
Which mali?
muyanyakue.
Do you have mali?
Shut up.
Which mali?
Mali
Hivyo
You don't have anything.
uliochunyakua, nyumba yangu na shamba yangu, biashara zangu mmenyakua.
hata inaonekana kama si ofisi hii ya ime.
Ha?